Moro Online Media.
Ya bana, leo imekuwa ni siku kubwa sana, siku ambayo design kama watu wengi walikuwa wanasubiri nini ambacho Diamond anasema, kwa sababu jana aliannounce kwamba alikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale Serena Hotels. Lakini pia what happened ni kwamba jamaa of course amekuwa announced kama balozi wa rangi za Coral Paints na vitu kama hizo. Sasa moja kati ya maswali mengi ambayo jamaa ameyadodge ni kuhusiana na swala la yeye na girlfriend wake Tanasha, ambapo taarifa ni kwamba they're not together anymore. Lakini sasa hiyo that's not the big deal. The big deal ni kwamba mshikaji, mmoja kati ya swali kubwa pia ambalo aliulizwa ni kwamba kwa nini yeye pekee ndiyo msanii wa WCB ambaye huwa anakuwa anapata endorsements nyingi probably, au matangazo mengi, au hata ubalozi mwingi pia ukiangalia na wasanii wenzake ambao wako ndani ya WCB. Lakini pia watu wakaenda mbali zaidi kuuliza kwamba eti kwa nini hata Harmonize baada ya kutoka amepata ubalozi wa Twist. Sasa Diamond of course ni swali lilibidi alidodge kwa namna moja ama nyingine, lakini manager wake Salam alilijibu, ingawa hakuwa very specific, lakini pia Diamond alibidi tu ajazie kwa kuyasema haya.
Unajua riziki ya mtu bana huwezi kuifunga, na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao hawa wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi, so ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni wosa binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo siku zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushauri waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwa zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilipokuwa naanza pia labda tulikuwa tunafanya vitu hatuko committed, sio tuko committed. Ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli, na watu wanatupenda, wanatusikiliza, na tunafikisha ujumbe ambao wanataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza watu tofauti tofauti. Kwa ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini fanya nao kazi.
Moro Online Media.
Kina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia usichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada akauliza swali kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Coral Paint pia utakuwepo pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka, ukaonekana hujafanya chochote. Kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale wa kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ndio za Kinyamwezi. Ukipaka hivi sasa hivi ndio unakuwa mjanja. Kwa kutakuwa kuna mtaalamu wetu wa Coral Paint pale kuelekeza, lakini pia tutatoa baadhi ya rangi kwa kina mama na wasichana tofauti tofauti. So tutakuwa tuna shughuli hiyo na nyingine ambazo zimeandaliwa pia na kampuni yenyewe ya Coral Paint.
Kwa kuongezea tu kidogo kuhusu hapo kwenye swala la wanawake, kama ambavyo amekwisha kusema mwanafamilia wetu mpya na balozi wetu, sisi kama kampuni sio tu hatutaishia hapo kwenye wanawake, lakini tuna mikakati mingine mingi zaidi ya kufanya kazi na kufanya vitu vingi kwenye jamii. Kwa hiyo kwa kuanzia kama sasa hivi siku ya wanawake ipo karibu zaidi, kama ambavyo amekwisha sema, tuna mpango wa kutoa elimu na mafunzo kwa ajili ya rangi, kwa sababu tunaamini elimu, hata kama isipokusaidia sasa hivi, elimu ni hazina kubwa sana. Kwa hiyo tuna mpango wa kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali vya wanawake kuhusiana na rangi na upakaji mzima, elimu nzima kuhusu rangi, upakaji mzima wa rangi. Kwa kusema hayo, naomba nitoe shukrani na kumalizia ili kutoa shukrani kwa media wote, vyombo vyote vya habari ambavyo mko mahali hapa. Najua mko na kazi nyingi, lakini mko pamoja na sisi siku ya leo. Pia napenda kushukuru wateja wetu wote ambao mmejumuika nasi siku hii ya leo, lakini pia wageni kutoka sehemu mbalimbali na makampuni mbalimbali na watu wote pia ambao mko mahali hapa. Tunasema asante sana sisi kama Insignia Limited kupitia chapa yetu ya Coral Paint. Asante.
Alright, naomba nikaribishe uongozi wako uje upige picha na wafanyakazi wa Insignia tafadhali, kina Tale, Fela, Mendes, tafadhali naomba.